Sisi tunashukuru Mungu sana kwa sababu ametunemesha kwa siku ya leo tuweze kufika hapa kwenye Radio Liberte, tuendelee na kipindi yetu ya emission ya Pèlerin Sans Frontières na JOSEPH KIPITE. Kwa hivi mbele ya kuanza, tutasihi Dido Lameke, tuko pamoja naye hapa, aweze kuomba Mungu na amshukuru kwa kubariki kipindi chetu cha siku ya leo.
Baba Mungu, tena tunakushukuru sana kwani umetupatia jioni ya leo, na asante kwa wote ambao watatufata, na tuko hapa na ndugu wetu, basi umbariki na ubariki deba, uiongoze, ulete Roho Mtakatifu yako Mungu, ili iweze kuleta mareponse zote. Tunakushukuru kwa hayo machache kupitia jina la Yesu Kristo, amen.
Amen. Basi tunashukuru wa Baba wa mbinguni kuhusu kipindi ya leo. Niliwaambia ya kwamba siku ya leo itakuwa deba, na deba hii mtaangalia gisi tunafanyaka deba, na kama haitawafurahisha mtaleta maoni yenyu siku ya posh nani lendi kutuambia kama mliona deba ilienda mzuri ama hapana. Na niliwaambia ya kwamba leo tutafanya deba kuhusu Utatu Mtakatifu, la Trinite. Eske Mungu mmoja ndani yake muko ba Mungu batatu ama iko namna gani? Na niliwaambia inaomba mtu mwenye anapinga Utatu Mtakatifu aweze kuonekana, tuweze kufanya deba hapa kwenye redio na watu wasikie ukweli kama uko wapi. Mimi Kipite naamini Utatu Mtakatifu, Mungu mmoja ndani yake muna Mungu watatu, na ile mambo ninashuhudia kabisa. Na niliwaambia inaomba watu wafike wenyewe wanashuhudia hii jambo ya kwamba wanakataa Utatu Mtakatifu, wafike waoneshe kinagaubaga waziwazi ya kwamba hii jambo si ukweli, na watuoneshe ya kwamba Mungu ni mmoja, hakuna Utatu Mtakatifu. Kwa hivi lendi tulikuwa na ndugu Abeli Mpenda alisema ataweza kufika Mungu akimuonesha, lakini leo hawezi kuonekana, hatujui kama ni sababu gani. Nawaza lendi tutakuwa tumejua kitu gani liacha hawezi kufika, na tutawaelezea. Na tunajua somo hii ni ndefu na vipindi yetu tutaendelea kuongeza, itakuwa na kuwa ya saa moja ili ikuwe na kuwa kipindi mrefu kwa kuweza kuelezeana mzuri. Basi kuna ndugu mwingine mmoja aliweza kufika na tutawapatia presentation yake, atajieleza kama yeye ni nani, na wakati tutaanja mtamsikiliza ili sasa tuweze kusikilizana kuhusu Utatu Mtakatifu. Yeye ataweza kuleta expose yake, ni kwa nini anakatala Utatu Mtakatifu na naamini Mungu ni mmoja namna gani. Na mimi vile vile nitaendelea kuonesha kwa nini ninasadiki ya kwamba Mungu ni watatu wanaofanya Mungu mmoja. Na hii jambo Abeli Mpende alikuwa amesema siku iliyokuwa tulikuwa naye hapa, akisema mimi Kipite na sadiki ya kwamba Mungu ni mmoja, ndani ule mmoja alionekana kama Baba, alionekana kama Mwana, alionekana kama Roho Mtakatifu, na ni yule yule mmoja. Lakini mimi Kipite na sadiki ya kwamba wote ni watatu tofauti, Baba ni mwingine na Mwana ni mwingine na Roho Mtakatifu ni mwingine, wanaofanya Mungu mmoja. Sasa kwa hivi leo nitawapresente wetu tutakuwa nao hapa. Hapa wa kwanza mimi hapa ni JOSEPH KIPITE na mwingine, na tulikuwa na Dido Lameke hapa lundi passé, mimi nilikuwa na Dido Lameke, na kuna mwingine ni mgeni wetu atajieleza kama yeye ni nani kwa dakika kidogo.
Hapa Dido Lameke.
Na hapa ninaitwa kwa jina la ndugu Israeli na nimetoka kwenye Assemblée de Saints na huduma yangu niko injilisti.
Hapa kuna kuwa mwinjilisti mmoja jina lake nani?
Israeli Jacob.
Na Israel Jacob anasema anasoma kwa kanisa gani?
Ya Assemblée de Saints, Église de Saints au Congo, na iko pale ku Makasi, quartier Makasi numero 49.
Eglise des Saints au Congo. Anakuwa ku quartier Makasi numero 49 ya Eglise des Saints, pale njokwe kuna kuwa emplacement yake hapa mgini ya Butembo. Na yeye aliweza kufika akisema pana Kipite, kweli umesema maneno mingi, lakini naomba tusikilizane vizuri na ueleze mzuri kwa nini unasema vivi na vile, na mie nitakueleza kwa nini nakataa Utatu Mtakatifu. Kwa hivi mwata kwa moderateur wetu atakuwa Dido Lameke, atatuambia saa ngapi tutafanya kwa expose Na kama tutaendelea namna gani. Kukiwa maswali tutaweza kuuliza maswali yote akituambia kama itakuwa namna gani. Dido Lameke, una maneno madogo ama ni kutupangia wakati, ni wewe utasema.
Hapa tunaona wakati inakuwa kama 8h35 hivi 36. Tunapenda kila mtu aweze akaeleza kwanja kwa ufupi idée yake ku 10 minutes na mwingine ku 10 minutes, kisha pale tutaangalia kama tena tunapanga wakati ya maswali, kwani wakati wetu ni wa kidogo sana. Ndio tunasihi ndugu rafiki yetu ambaye alitutembelea, kama vinawezekana wewe kuanja, unapashwa anja, unaanja pale na 30 combien 37 38, maanake pale ku 47 pale unapasha maliza expose yako. Asante sana.
Okay, sawa. Mbele kwanza tukamate kwanza tuzungumze juu ya Mungu. Nitakosoa mambo fulani fulani. Nafikiri ndugu Kipite wakati nitakosele mambo kama dakika 5 kwanza, mbele nichukue dakika 10 yangu. Inaomba kwanza nikosoe mambo fulani fulani, kwa sababu mimi pia ni mmoja wa ambassadeur ambao wanapaswa kudefendre mfalme wetu ambaye ni Yesu Kristo. Kuna mambo ambayo Kipite umeenda kinyume ambayo hayako ndani ya Biblia. Kwa mfano, siku moja nimekufuata hapo kwenye radio, sijui kama unaweza kukumbuka, umesema kwamba Yesu amejikopesha. Najua kibiblia kabisa kuanza Mwanzo mpaka Funuo, Yesu hajawahi kujikopesha. Umesema siku moja amejikopesha punda. Sijui kama unaweza kunielezea vipi Yesu amekuwa na deni ya mtu, amejikopesha namna gani?
Sijui kama hiyo ndio sije ya leo, sababu pale ile italeta maelezo mrefu. Kama ile unapenda tuizungumzie itakuwa siku ingine.
Okay, sawa. Bo, nilipenda kwanza mara moja nikosoe, tunaweza kuizungumzia siku nyingine, lakini najua kwamba kulingana na maandiko matakatifu.
Pale unataenda pembeni, ile tutaizungumzia siku ingine. Mimi wewe unasadiki gisi Yesu hakuwa na deni, mimi nasadika ya kwamba alikuwa na deni. Pale tena tusiendelee useme unakosoa, sababu na nitakurjibia kusema nikujibie kuyenyewe unasema.
Okay, sawa, tunaweza kupita, ni vizuri sana kama tutaweza kupitia ile kipindi pia kukosoa, ni vizuri sana.
Kama kuna kwa ingine question upoze.
Okay, kwa hali ya sasa ndio ninaanza kuchukua dakika yangu 10. Kwa hali ya umungu, ninajua gisi Mungu ni mmoja na yule Mungu ndio shukurani sana. Tunakuwa vile na Pasteur Njube ile vile amefika, tunaenda mara moja. Okay, kwa hali ya umungu ninajua ya kwamba Mungu ni mmoja, lakini yule Mungu mmoja ameonekana kwa hali tatu. Ni ile ninaamini kabisa, yule Mungu ambaye ameonekana kwa hali tatu ni yule Mungu ambaye anaabudiwa, na ni yule Mungu ambaye aliumba mbingu na nchi, ni yeye Mungu ambaye amekuja kutuokoa, ni yeye Mungu ambaye leo yuko pamoja na sisi, na ni yeye ambaye kabisa anakuwa mfalme wa falme. Halafu Mungu hawezi kukuwa mmoja tena tujikute tena wanakuwa watatu. Ni ile ambayo tunakataa kabisa. Ikiwa mtu anaweza kusema kwamba Mungu wanakuwa watatu kabisa, ile ni uongo mtupu, haiko ndani ya Biblia. Lakini najua kwamba Mungu amejionyesha kwa hali tatu. Yeye ni Mungu ambaye aliumba mbingu na nchi, na ni yeye tena ambaye anaitwa Mwokozi, na ni yeye tena ambaye yuko pamoja nasi, yeye kama mchungaji. Ndio maana mara moja kwa kukomboa muda nitaweza kukamata kwanza kitabu kya Isaya 44. Ndugu Kipite, Isaya 44 utakuwa haraka sana, wale ambao watakuwa natusomea ni vizuri sana tukisaidiana kwa usomi, kwa sababu kuna wengine watumishi ambao wamefika pia. Isaya 44 nitaanza kwa shairi la 6 mpaka 8. Unaweza kusoma kwa Kiswahili ndio Kipite, kama unaweza kuipata mara moja.
Andiko la ngapi?
Esaïe chapitre 44 kwanza 6e verset mpaka 8e verset. Okay.
Bwana mfalme wa Israeli na mkombozi wake, Bwana wa majeshi anasema hivi: mimi ni wa kwanza na mimi ni wa mwisho, na zaidi yangu hakuna Mungu, na zaidi yangu hakuna Mungu. Naye Ni nani kama mimi atakayeita na kuitangaza na kuitengeneza kwa ajili yangu tangu nilipoweka watu wa zamani, na maneno yanayokuja na maneno haya yatakayotokea wayatangaze. Musiogope wala musipate hofu. Sikuambia ninyi toka zamani na kuyatangaza? Na ninyi ni washuhuda wangu. Yuko Mungu mwingine zaidi ya mimi? Ndiyo, hapana mwamba, mimi sijui mwingine.
Unaweza kuachia pale ndugu Kipite. Nafikiri tumetoka kusikia vizuri ya kwamba Bwana mwenyewe anasema yeye ndiye mfalme wa Israeli. Kwa Shela 6 anasema ni yeye mfalme wa Israeli, na tena ni yeye ambaye anakuwa mkombozi. Tena amejitaja mara tatu ya kwamba ni yeye Bwana wa majeshi, na amesema kwamba yeye ni wa kwanza na tena ni wa mwisho, na baada yake ama kabla yake hakuna mwingine Mungu, ni yeye, hakuna Mungu mwingine kama yeye. Halafu ninaweza kurukia kwenye Shela 8, Biblia inatuambia kwamba yule Mungu ni yeye ambaye wanamwita mwamba. Yale ni hali yake jinsi ameendelea kujitambulisha. Halafu yule Mungu ni yule yule ambaye amevaa mwili. Hakuna mwingine Mungu ambaye amevaa mwili isipokuwa ni yeye. Hapana. Huyu Mungu hawezi kujikontredire, kusema hawezi kujipinga. Hakuna wa Mungu wawili, amesema nje yake hakuna mwingine isipokuwa ni yeye. Halafu haya majina tunakutanisha kwamba ni yeye ameenda kuonekana katika mwili, ni ule ule Mungu. Na haya majina yote yeye mwenyewe amejishuhudia kwamba ni yeye yule Mungu ambaye alitajwa na Isaya. Na ndio maana napaswa kusema kwamba hawako watatu, hapana. Ni yeye Mungu mmoja ambaye aliumba mbingu na nchi, hakuna mwingine, hapana. Ikiwa anaweza kuwa watatu, nitasema kabisa ya kwamba huo ni uongo mtupu. Kwa nini nimesema kwamba huo ni uongo mtupu? Yeye mwenyewe amejiita wa kwanza na wa mwisho, sema hakuna mwingine. Lakini tukienda kusoma kitabu kia Ufunuo sura 1, tukisoma kitabu kia Ufunuo sura 1, nikienda kuchunguza vizuri sana, ninajiswali, yeye ni wa kwanza tena ni wa mwisho, na nasema hakuna mwingine ambaye anaweza kukua tena. Sasa kwenye Ufunuo sura yake ya kwanza nimejikuta siku moja Biblia inatuambia kwamba unaweza kutusomea Ufunuo sura 1, tutaenda mbali, tutaenda mbio sana. Unaweza kuanza kwa shela 17 mpaka 20 kusudi tukomboe muda. Utusomee.
Ufunuo sura 1 andiko la 17 linasema,
Okay, tungeanzia juu lakini tuanzie pale. Soma kabisa.
na nilipomwona nikaanguka kwa miguu yake kama mtu aliyekufa.
Nilipomwona nilianguka kwa miguu yake kama mtu aliyekufa, ndio.
Akaweka mkono wake wa kuume juu yangu
Akaweka mkono. Okay, endelea ndugu.
akiniambia, usiogope, mimi ni wa kwanza na mimi ni wa mwisho na aliye hai. Mimi nilikuwa nimekufa, na tazama mimi ni hai hata milele na milele, nami nina funguo za mauti na za Hadeze.
Bo, unaweza hata kuachia pale, haikungufu. Okay. Tukiomba muda, siku moja Yesu amemtokea Yohana kwenye kisanki ya Patmos. Maandiko yanatuambia, sikuweza kueleza juu ya umbo lake, inawezekana tukinena hii debate nitaweza kueleza juu ya umbo lake kama hali yake ilikuwa namna gani. Halafu Yesu wakati amemtokea, Biblia inatuambia kwamba tufuatane vizuri. Biblia inatuambia kwamba huyu Yohane akaanguka mbele zake. Alipoanguka mbele zake, yeye huyu Yesu akamwambia, mimi ni wa kwanza na tena mimi ni wa mwisho. Na akamwambia usiogope. Yeye ni wa kwanza na tena yeye ni wa mwisho. Wa kwanza wa mwisho hawezi kuonekana katika Biblia wakuwa wawili, hapana. Yeye aliyejiita kwamba ni wa kwanza ni wa mwisho ni yule Mungu ambaye tunamkutanisha ndani ya Isaya. Na huyu ambaye tunakutanisha hapa ndani ya Ufunuo Huyu ni Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa nini nasema ni Bwana wetu Yesu Kristo? Kwa ile shairi ametuambia kwamba ni yeye ambaye yuko hai tena alikufa.
18.
Okay, okay. Je suis le premier.
Akaweka mkono wake wa kuume juu yangu akiniambia, usiogope, mimi ni wa kwanza na mimi ni wa mwisho,
Mimi ni wa kwanza na mimi ni wa mwisho,
na aliye hai.
na aliye hai kabisa.
Nami nilikuwa nimekufa, na tazama mimi ni hai hata milele na milele.
Okay, asante, unaweza kuacha pale. Ni kusema huyu ambaye tunakutanisha ke siku moja amekufa na amefufuka, si mwingine isipokuwa ni Yesu. Sijui kama ile kipindi nakuwa d'accord nayo.
Amen. Ule ni Yesu Kristo Bwana wetu.
Asante sana. Gisi uko d'accord kama ni yule ambaye amekufa na kufufuka, ndio maana nasema kwamba ni ule ambaye yuko ndani ya Isaya. Nafikiri dakika 10 naisha, nitaende, nafikiri dakika 10 naisha. Okay, kuna baki na dakika 2. Kusema ni ule ambaye yuko ndani ya Isaya. Yeye ni wa kwanza na tena ni wa mwisho. Na ni yeye Yesu Kristo amekuja kujiita kwamba yeye ni wa kwanza tena ni wa mwisho. Biblia haiwezi kujikontradire, hapana. Biblia haiwezi kuita baba kuwa wa kwanza kuwa mwisho na mtoto akuwe tena wa kwanza, Bwana Yesu akuwe tena wa kwanza na kuwa mwisho, hapana, sivyo, hapana. Ikiwa Biblia imesema katika Isaya kwamba baada yangu hakuna Mungu mwingine na mimi ni wa kwanza tena mimi ni wa mwisho, hakika tunaamini kwamba yeye ni wa kwanza na tena ni wa mwisho. Hivi kwa zile dakika ninaweza tena kukamata kitabu ya Wakorintho kusudi nimalize dakika zangu 10. Okay. Wakorintho ya kwanza sura 10.
Wakorintho ya kwanza sura 10, msikie nianje soma andiko ya ndugu Israel wa kwa Eglise de Saint.
Okay.
Wakorintho ya kwanza sura 10 aya
Tunaweza kuanza kwa shela 3 tukikomboa muda.
nasema hivi: wote wakakula chakula kile cha roho na wote wakakunywa kile kileo cha roho, kwa sababu walikuwa katika mwamba, kwa sababu walikunywa katika mwamba ule wa roho uliowafuata, na mwamba ule ni Kristo. Niendelee.
Okay. Ule mwamba ni nani? Ni Yesu Kristo.
Ule mwamba ni Kristo.
Okay. Katika Isaya 40 alituambia kwamba yule wa kwanza na yule wa mwisho jina lake ni mwamba.
Ndiyo tulisoma, ndiyo ilisema mimi ni mwamba na hakuna mwingine.
Nafikiri tulisoma vizuri sana. Okay, Mtume Paulo amepima kuelezea, ameelezea kanisa la Wakorintho ya kwamba ndugu zetu waliotembea katika jangwa, nafikiri wajua gisi ni taifa la Israeli. Anasema walikuwa chini ya wingu na walivuka bahari nyekundu. Ameeleza pale kuhusu batizo, siku nyingine siku utaeleza juu ya batizo. Lakini ameeleza hivi, amesema kuna mwamba ambao uliwafuata pale Yesu alikuwa hajazaliwa bado, na pale sisi tulikuwa tujasikia habari za Yesu, alikuwa hajazaliwa bado, lakini Biblia inashuhudia kwamba yule aliyewafuata, tunajua kwamba ni yule Mungu mumpaji ambaye yuko ndani ya Isaya, ni yeye ambaye alifuata Israeli, alikuwa mbele yao tena alikuwa nyuma yao.
Asante sana.
Lakini mtume Paulo anatuambia hivi, yule aliyekuwa pamoja na Israeli, aliyewafata ni mwamba. Na Isaya imetuambia kwamba yule Mungu ambaye aliumba mbingu na nchi, jina lake ni mwamba, kwenye shela 8. Sasa yule Mungu ambaye alifuata Israeli, Biblia inatuambia kwamba yule mwamba ni Kristo Yesu. Ndio maana sijui kama nakubaliana kwamba Kristo Yesu ndiyo mwamba.
Andiko ilisema Yesu Kristo ndiye mwamba.
Amina. Ni kusema kama Yesu ndiyo mwamba, hakuna andiko katika Biblia kuanza Mwanzo mpaka Ufunuo, sijui kama ndugu Kipindi naweza kulipata. Hakuna andiko limesema kwamba kuna wamwamba wawili, hapana. Kuna mwamba mmoja. Ile andiko sijui kama naweza kuwa utanipatia ile andiko kama kunaweza kusema ni mwamba ni wawili. Andiko la pili ambalo nitaweza kuomba wakati tutakuwa na maswali, hakuna andiko ambalo limesema kwamba Wa kwanza wa mwisho au le premier et le dernier wanaweza kukuwa mbili, na ile andiko kama liko naweza kunipatia ile andiko kusudi niweze kuelewa kwamba akumbe wa kwanza wa mwisho ni wawili ama ni mumoja. Ikiwa ni mumoja, nitajua kwamba tu ni yule yule ambaye alivaa mwili. Sijui kama muda wangu ngali.
Endelea. Uendelee, unabaki na dakika 2.
Asante sana. Nafikiri kwa zile dakika 2 ninaweza kurudisha nafasi kwako, kwa sababu najua kuna zingine dakika ambazo tutazikamata, kwa sababu tutagawa dakika ambazo zinaenea.
Asante ndugu Israeli kuleta ile mwangaza yako. Na hapa mara moja Joseph Kipite ataleta naye expose yake, na mara moja ndugu Israeli analeta maswali, na kama naweza kujibia juu kutakuwa wakati ya maulizo na wakati ya kujibia. Sasa we mara moja unaleta expose, unaleta na maulizo, unasema kama mwamba ni wangapi? Ni wawili. Huyu ndugu Kipite akuoneshe kama mwamba ni watu wawili.
Hapana, ataanza kuleta kwanza expose yake, wakati wa maulizo ndiko nitamuuliza.
Merci.
Nilipenda nimutayarishe kwa ile maulizo yangu, kwa najua gisi ile maulizo nitaiuliza.
Asante sasa.
Alafu atapashwa anza kwanza kuexpose vile ajieleze gisi amemjua yule Mungu kwa dakika zile 13 ambazo vile umenipatia, naye pia umpatie dakika 13.
Merci sana.
Okay.
Merci. Njo pale na anaanja pale atamaliza naye na 9h05. Tunawahalika ndugu Kipite aeleze mambo yake.
Basi nashukuru Mungu sana kwa sababu nimefata expose ya ndugu Israel kutoka kanisa ya Dessin ya hapa Butembo katika Kongo. Lakini tumepata mwingine mgeni mmoja ataweza kujieleza kama yeye ni nani, na wakati atajieleza, mwache ni tumpatie mikrofoni aeleze kama yeye ni nani.
Mimi ni ndugu Abeli Mupenda watu Etienne, ni mmoja kuwa ndugu watatu ambao tunakuwa tukipeperusha hapa kwenye Radio Tele Liberte kipindi Ujumbe ya Wakati wa Mwisho. Naomba msamaha sana kwa auditeur na kwa ndugu Joseph Kipite, ndugu Jacob Israel na ndugu Lameke, sababu nawaza nilifika na dakika 5 ya retard, na ile ilitokana kusema nilikuwa na pasteur wetu alikuwa pale kunyumba, donc baada ya mafundisho tulibakia pale kunyumba, lakini Mungu amubariki sana, sababu japo hiyo anabakia kunyumba kusema juu kuko entretien fulani ningekuwa na wandugu alinilibere, njoo nilifika, ndugu akanipresente sema frère Chube, mimi ni frère Abel, na najua mwingine walikuwa wakituita Chube Abel kala kama na confondre majina yetu. Mungu awabariki wale wote ambao na confondre kwa sababu tuko mtu mmoja.
Basi mmesikia presentation ya ndugu yetu Abeli Mpenda. Alisema siku iliyopita hajui kama Mungu atampatia neema, lakini Mungu amempatia neema, ameweza kufika na amejisikize kwa retare yake, sababu iliacha tunakamata mwingine mbele yake, ni yeye angelifanya expose la obuda atatuasiste na kuma question ataweza kuintervenir. Na hapa ni wakati yangu mimi Kipite kuanja expose, na hivi nyuma ya expose tutakuwa na maswali. Basi nitaweza kuzungumzia juu ya Mungu wa Biblia gisi mnavyomjua. Ndugu zangu, siku iliyopita nilikuwa nipima kuzungumzia hii jambo. Sasa kwa hivi nimealikwa nizungumzie juu ya Mungu wa Biblia ninayemwamini. Kitu ya kwanza ninayoshukuria ni kwa sababu ndugu yetu Israeli aliyeweza kuleta maelezo yake ametuonesha ya kwamba anasadiki ya kwamba Mungu ni mmoja, na wakati amesadiki ya kwamba Mungu ni mmoja, anapenda sasa ajue kama napata wa Mungu watatu namna gani. Na katika Biblia tumeona ya kwamba gisi alisoma mwamba ni mmoja na hakuna mamwamba wawili. Na kitu ya pili, wa kwanza na wa mwisho alimuona ni mmoja, hakuona wawili. Na ile sasa ilikuwa maswali yake makubwa. Na ndugu zangu, nitawaambia kitu kimoja. Mimi Kipite na sadiki ya kwamba Mungu ni mmoja peke yake, lakini ndani ya ule Mungu ndipo ndani yake mnaonekana wa Mungu watatu. Nje yake hajui Mungu mwingine. Mwache niweze kuwasomea Isaya.
45. Msikie Biblia kama inasema nini, sababu naye vile alikamata Isaya. Kwa hizi dakika zangu 13 niwaambie kitu kimoja kinachonifurahisha. Ndugu Israeli, utaweza kuwa nasoma na mimi nitakuwa naangalia pima kusoma kwa Kifaransa. Isaya 45 verset 5.
Okay, Isaya 55 na shila 5 ni ndugu Kipita ambaye anatupatia ile fasi. Mimi ni Bwana na hapana mwingine, hapana Mungu mwingine ila mimi. Nimekufunga kivuno chako na hukunijua,
Mungu anasema nini? Mimi ni Mungu na hapana Mungu mwingine. Mimi ni Bwana, hakuna Bwana mwingine. Mimi ni Mungu, hakuna mwingine. Sio ba Français balisema, je suis l'Éternel et il n'y en a point d'autre. Hors moi, or isipokuwa mimi hauwezi kupata Mungu mwingine ila mimi.
ila mimi, ila mimi. Okay.
Ule mmoja hauwezi pata mwingine, na kama hauwezi pata mwingine ni yeye peke yake. Tunakamata Kumbukumbu la Torati
Kumbukumbu la Torati,
32, 32, 39, 32 39.
kitabu cha Kumbukumbu la Torati 32 na tunasoma shela 39. Fahamu sana ya kuwa mimi, hata mimi ndiye, wala hapana Mungu mwingine pamoja nami. Ninajua na ninapatisha uzima.
Ninaua na ninapatisha uzima.
Tafadhali samahani. Ninaua na ninapatisha uzima. Nimetia jeraha na nitaponyesha. Shauri linaishia hapana.
Acha nisome kwa français. Songez donc que c'est moi qui suis Dieu et il n'y a point de Dieu près de moi. Karibu na Mungu hakuna Mungu mwingine. Ni vile?
Amina. Ndivyo nimesema.
Lakini Biblia inasema karibu na Mungu hakuna Mungu mwingine, lakini ni yeye peke yake aliyekuwa Mungu. Hatuwezi kupata Mungu mwingine karibu naye, lakini tutampata mwingine ndani yake. Na wakati tunampata ndani yake, iliacha Biblia en français ilisema or en dehors de moi, ingine français inasema hivi, hauwezi pata Mungu mwingine. So, wakati nasoma hivi nakuta maswali mamoja mamoja yenye ndugu Israeli aliuliza, anasema sasa Kipite, ikikuwa hivi unaweza pata ba alfa na omega wawili, wa kwanza na wa mwisho. Niseme kitu inashukuria Mungu Baba, tumekubali ya kwamba ni alfa na omega, na ndugu Israeli ametupatia maandiko yanayosema Yesu Kristo naye ni alfa na omega. Sasa ndugu Israeli anajiuliza, kama unasema ni wawili ama watatu, Baba ni alfa na omega na ni wa kwanza na ni wa mwisho na hakuna mwingine, na Yesu naye ni wa kwanza na wa mwisho, hakuna mwingine. Sasa si unaona pale kuna kwa wa kwanza na wa mwisho wangapi? Wawili. Seme ndio, wanakuwa wawili bebiko mumu moja. Sasa mbele niendelee kule, nitawasomea andiko moja katika Yohane na kisha katika maswali nitajibia ndugu wetu katika maandiko kuonesha wawili venye viko mmoja. Yohane sura 8, Yesu Kristo tulikubali. Yohane sura 8
Tunasoma kitabu cha Yohane sura 8.
andiko la 13. Tusomee mbio mbio ndugu yangu,
Okay, Yohane sura 8 na andiko la 13 ninasoma. Wakapeleka yule aliyekuwa zamani kipofu kwa Farisayo.
sijui pale kwa sura 9.
Samani sana 13.
Okay.
Andiko Yohane sura 8 andiko la 13.
Basi Wafarisayo wakamwambia, wewe unajishuhudia mwenyewe tu, ushuhuda wako si kweli. Yesu akajibu akawaambia,
Nawaza tushajua ya kwamba Yesu ni wa kwanza na wa mwisho, si vile?
ndivyo Biblia inasema.
Okay.
Yesu akajibu akawaambia, hata nikijishuhudia mwenyewe ushuhuda wangu ni kweli, kwa sababu ninajua pahali ninapotoka na pahali nitakapokwenda. Lakini ninyi hamjui pahali ninapotoka wala pahali nitakapokwenda. Kweli
Anayesema ile maneno ni nani?
ni Bwana Yesu.
Ni Bwana Yesu.
Kwa sababu mimi si peke yangu, lakini ni mimi na Baba aliyenituma.
Yeye anasema mimi siko peke yangu, ni mimi na Baba aliyefanya nini?
Aliyenituma.
Aliyenituma. Mtu akikuwa peke yake na haiko wawili ama watatu, lakini akisema siko peke yangu, sababu Biblia inasema Mungu wa pekee wa kweli, lakini anasema mimi siko peke yangu, niko na Baba. Endelea baba yangu.
Shela ngapi?
La 17.
Na tena katika Torati yenu imeandikwa, ushuhuda wa watu wawili ni kweli.
Ushuhuda wa watu wangapi?
Wawili ni kweli.
Ni kweli.
Mimi ni mmoja mwenye kujishuhudia mwenyewe, na Baba aliyenituma ananishuhudia.
Ni kusema Yesu anasema nini? Ushuhuda wa watu wawili ni nini?
Ni kweli.
Ushuhuda wa mtu mmoja haiko nini?
Ngenipatie ile verse.
Mimi nauliza, ushuhuda wa mtu mmoja ni kweli ama haiko kweli?
Usiongeze. Biblia inatuambia ushuhuda wa watu wawili ni kweli.
Ushuhuda wa watu wawili ni kweli.
Tunaishia pale. Ndiyo.
Sasa inaacha Yesu anasema mimi na Baba tunaleta nini? Ushuhuda.
Ushuhuda.
Na inaomba tukue watu wangapi? Wawili.
Mimi ni mmoja mwenye kujishuhudia mwenyewe,
Aha.
na Baba aliyenituma ananishuhudia.
Asante sana. Na nitakupatia andiko yanayosema ushuhuda wa mtu mmoja haitoshi. Inaacha Biblia inasema, Yesu anasema imeandikwa katika Torati yenu ya kwamba ushuhuda wa watu wawili ni nini? Ni kweli. Mimi najishuhudia na Baba ananifanya nini? Ananishuhudia. Pale tunakutanisha mashuhuda ngapi? Nauliza. Utajibia. Huyu acha kwanza.
Okay, acha nijibie kwanza.
Jibie, tuko ku verse, utaleta jibu tukishajua verse kama nasema nini.
Okay. Nafikiri umeanza kuniuliza maswali.
Uliniuliza vile maswali
Sasa nijua iko tribunal.
Okay.
haiko tribunal.
Tunajibia.
Okay, hakuna shida.
Acha atajibu.
Okay, nampatia pia ajibie kidogo, lakini nitajibia kidogo.
Ajibie.
Yesu amesema nimejishuhudia. Unajua ndugu Kipite,
Nauliza tuko ku verse, hapana vyangu.
okay. Yesu amesema nimejishuhudia na Baba amejishuhudia.
Verse na Na anasema kuko mashuhuda ngapi pale?
Ni mashuhuda mawili. Anasema mashuhuda mawili ni kweli. Lakini hayasema kama hapa kumekuwa mashuhuda wawili.
Aha, kume.
Haona ile shairi hapa, hapana. Haiko ndani hapa.
Asante sana.
Hapo amesema mashuhuda mawili ni kweli. Anasema mwenyewe anajishuhudia na Baba anamshuhudia.
Nisome kwa frasi yako, Kiswahili itatushinda nayo. Il est écrit dans votre loi que le témoignage de deux hommes est vrai.
Na kutafsiri, inaandikwa ndani ya Torati yenu kuwa ushuhuda ya wawili ni ya kweli.
Je tafsiri
Inaandikwa ndani ya sheria yenu kuwa ushuhuda ya wawili ni kweli.
18 inasema, je rends témoignage de moi-même et le Père qui m'a envoyé rend témoignage de moi.
Na leta ushuhuda kwa mimi mwenyewe na Baba ambaye amenituma ananishuhudia.
Na kitu iliacha tunasema hivi ni sababu ilianja ku verset 13 inasema, là-dessus le pharisien lui dit, tu rends témoignage de toi-même, ton témoignage n'est pas vrai.
Unajishuhudia wewe mwenyewe, ni vile Wafarisayo waliambia Yesu, unajishuhudia wewe mwenyewe, ushuhuda yako si ya kweli.
Asante sana. Nilitafuta kuonesha pale kitu kimoja mu expose yangu ya kwamba Yesu alireconnaître ya kwamba ushuhuda ya watu wawili njo nini? Njo kweli, na ushuhuda ya mtu mmoja haiko kweli.
Ndio ya kweli.
Iliacha anasema mimi ninashuhudia na Baba yangu ananifanya nini? Ananishuhudia. Tusome Kumbukumbu la Torati 17.
Kumbukumbu la Torati 17.
Kumbukumbu la Torati 17
Shairi la ngapi?
Shairi la 6.
Tunasoma Kumbukumbu la Torati 17 shairi la 6. Kwa kinywa cha washuhuda wawili au washuhuda watatu, yeye atakaye uawa atauawa.
Kwa ushuhuda wa watu wangapi?
Watu wawili au watu watatu.
Wawili. Mwenye naye uawa ataweza.
Acha nimalize kusoma andiko. Naomba kuelewa andiko vizuri. Hata uawa kwa kinywa cha mshuhuda mmoja.
Ushuhuda mmoja hatoshi kuua nani? Mutu. Lakini naomba ushuhuda ya watu wangapi?
Ndugu Kipite, wakati yako inatimia, na kama utaendelea utaendelea kwa maswali, kwa sababu tunapa tunaonja maswali.
Wawili.
Ungoe ndugu mpenda, tunagawa hapa hapa wa minite yenye nabakilia, kuna bakilia minite 13 13, ile tutagawanya tatu tatu, na
Haiko tena 13, tutamaliza na combien na kar. Kuna bakilia dakika kidogo.
njo pale tufanye hivi 2 minute ya question kwa kila wapande, kwa kila kipande 2 minute 2 minute. Ndugu mara moja anja juu ulishakuwa tayari.
Okay, maulizo yangu nafikiri ndugu Kipite hujajibia pale. Mambo ambayo tumeyasema ni mambo ya kweli. Umerudilia Isaya 15. Isaya 15 ni ule ule nabii mwenyewe amesema mu chapitre 44. Umerudilia pale tu. Na nilikuambia kwamba utanijibia kama ndani ya Biblia unaweza kupata Alfa na Omega, akuwe tena akuwe na mwingine tena patikane. Kakwambia ndani ya Biblia unaweza kuonyesha shairi ambayo inasema kwamba kunaweza kukua pia wa mambo wawili, kama kunaweza kuwa wa Alfa na Omega wawili na kunaweza kuwa mamba wawili. Unanipatia ile andiko, kama haliko unatuambia kwamba haliko ama haliko. Nafikiri ni ile ilikuwa tu jibu nini ulizo langu.
Wewe unataka sema kama jibi aulize haulize na hii ya tatu ili aweze akakujibia limoya. Kwa nini unataka
Okay, naomba nitauliza tatu akisha kujibia kwanza maulizo mawili, kwa sababu nilisema naomba nipatia shairi ambalo linaonyesha kwamba tena Biblia Mungu amesema nje yangu hakuna mtu mwingine, or moi, hakuna mwingine, yeye ni Alfa na Omega.
kusudi muda tukomboe? Ndugu Kipite unaposha jibia mbio mbio.
Mbele nijibie, sijui ndugu mpenda kama anatafuta sema nini.
Mungu awabariki sana. Nafurahi wakati mimi naona wandugu wanakuja vraiment kuzungumza kuhusu uungu, sababu pale ndio kunakuwa siri ya uzima wa milele. Ndiyo maana nadhani nawabariki sana vraiment, Mungu awabariki sana, sababu kila mmoja kati yenu anasoma ni ndani ya Biblia, na sisi wote tunajua kuwa Biblia hizi kujipinga. Me kwa kuunganisha point de vue yenu nye bawili kusema kuwa amupingane, kila mmoja analeta andiko mena, tunaweza leta kilalo ya kupima unganisha ile andiko mbili kwa kutokuwa kuleta nje wazo ya kuwa Biblia inakuwa sena jipinga. Narudia tu kwa ile andiko mulishia kwa kusema ushuhuda ya mmoja kwa Israeli kukwenda kubaliwa inalomba ushuhuda ya wawili, na ni ile Yesu alisema kuwa yeye anajishuhudia na baba yake anamshuhudia. Sasa ulizo ya kumaliza ile probleme tutauliza, wakati Yesu alikuwa kudunia, baba yake alikuwa wapi? Na mbele ya kugusa kwa ile, si tunasema pale ni bawili, me ukaenda ku Yohani Kipite Joseph, pasteur, tusomee ku Jean chapitre 10 verset 30. Utaona tena pale kwa Biblia inasema Yesu na baba sio wawili.
Acha nipasome
Jean chapitre 10 verset 30.
Jean 10 verset 30 nasema hivi: mimi na Baba yangu ni mmoja.
Moi et le Père nous sommes un. Na kuona ile un hakuna s hata nyuma.
Asante sana.
Mmoja. Alors mimi namalizia kusema ile ulisema ni andiko na haipingane na ingine. Yesu na Baba ni mmoja. Sasa Yesu yeye wakati alikuwa kudunia, Baba alikuwa wapi? Soma Jean, juu hakuna muda mrefu. Soma Jean chapitre 14 verset 10.
Pale sasa
Unafuata Yesu yuko na baba yake ni kweli, me baba yake alikuwa wapi wakati Yesu yuko anatembea kudunia?
sijui kama umepata muda yako ya kusema, niko na maneno ya kusema sababu il faut ni répondre wewe.
Jean 14 10. Okay, mimi usome tu ile kwa kukata ile affaire.
Ngoja kwanza.
Jean 14 10.
Basi tumesikia.
Jean 14 10 inasema Baba anadumu ndani yangu.
Basi tumesikia.
Ni kusema ye Amen.
Acha nisome sababu mimi na roho yako na zorota. Jean 10 combien?
Ni juu ya kupima kuweka pont kwa ile maandiko.
Jean 10 combien?
Jean 14:10.
Jean 14:10 inasema hivi: huamini kwamba mimi ni ndani ya Baba yangu na Baba yangu ndani yangu? Niendelee.
Uendelee sasa. Maneno
Maneno ninayoyasema kwenu sisemi kutoka kwangu mwenyewe, lakini Baba anayekaa ndani yangu anafanya kazi yake.
ndio. Amen. Baba alikuwa ndani ya mwana. Gisi Biblia na Paulo anasema.
Basi nashukuru Mungu sana. Nilisema nitajibia maswali ya ndugu kuhusu wa Alfa na Omega wawili, si aijibia.
Ndiyo, hawajibia.
Nilianje expose sababu haukusema nijibie mu expose yangu.
Okay. Okay.
Ulisema nianje expose kisha njo ndajibia.
Ndiyo.
Njo kusema useme si ajibia, ni kweli si ajibia sababu sikusema mimi najibia. Na kuonesha wa mwamba wawili si ajibia. Lakini niliomba nianje fanya nini? Nianje expose bien nijibie.
Ujibie, unipatie sheria ambayo na
Mimi nauliza kama ningelianja kujibia au bien ningeanja expose.
ujibie kwa sababu tushapita kipindi ya expose.
Mbele ile wakati, sababu ulisema umeambia population ya kwamba si ajibia na nilikuwa kwa wakati ya expose. Kubali ya kwamba kwanza tulianja kuexpose mbele tuanje majibu.
Okay, sawa, unaweza kujibia sasa.
Nauliza nilianja kuexpose kisha njo tuende kumajibu. So, donge sikukatala kujibu, nilianja expose kwanza.
Ulianza kuexpose. Ndiyo. Ndiyo.
Sasa ili sasa nifanye nini? Nijibie.
Okay.
Kitu yenye ndugu Abeli amesema wakati njo itakosa, sababu ningelikupatia maandiko mawili lundi na 19h30 tutakuwa hapa nikupatie ile majibu kuonesha wa Alfa na Omega wawili na wa mwamba wangapi? Wawili. Mbele sasa niendelea, ndugu Abeli anasema ni kweli andiko zinasema ya kwamba washuhuda ni wangapi?
Ni wawili.
Ni wawili, na ushuhuda mtu mmoja hatuwezi kubaliana. Inaonyesha ya kwamba Yesu na baba yake ni wangapi? Ni wawili. Sasa ndugu mpenda anasema pana tena ungelijifunza KIPITE. Yesu na baba yake ni mungapi? Ni mmoja. Niseme ile njo nilikuwa natafuta. Sasa ndugu mpenda analeta kilalo mzuri, anatuonesha hawa wawili tena ni mungapi? Ni mmoja. Na ile njo nilikuwa napenda nioneshe Yesu anajua baba yake ni mwingine na yeye ni mwingine, wakiwa wawili sasa wanafanya mungapi? Mmoja.
Tungesoma andiko gisi iko.
Aha.
Tusiongeze kwa andiko. Jean chapitre 14 verset 10. Hamwamini ya kwamba mimi ni ndani ya Baba.
Pale iko ndani ya nani?
Ya Baba.
Na baba ni ndani ya nani?
Na Baba ni ndani ya Mwana.
Asante, tusimame kwanza pale.
Okay.
Baba iko na mwana iko. Sasa mwingine iko ndani ya nani?
Yeye ni ndani ya Baba, ni ndani ya Mwana.
Na baba ni ndani ya nani? Nikusema kuna kuwa kukua ndani, hapana nje.
Okay.
Sababu tulikuwa napenda tuoneshe ya kwamba kuko nje na ndani. Sasa tunapenda tu Mungu mmoja, ndani yake muko mwana na ndani ya mwana muko nani? Muko baba. Na iliacha andiko nasema mimi ushuhuda yetu ni ya wangapi? Ni ya wawili.
Okay.
Ule anakata mikrofoni anasema ke lendi tuweze kuendelea. Sasa tutazungumzia kuanzia pale.
Tungana dakika mbili, unaweza kueleza hivi la situibe.
Anasema dakika yetu inaisha, si vile? Diko dakika mbili.
Tungana dakika mbili, asituibe dakika mbili, tuendelee, endelee.
Okay, asante sana. Sasa mimi nauliza ndugu Abeli Mpenda, patia ndugu Abeli Mpenda.
Okay.
Ndugu Abeli Mpenda, umekubali ya kwamba Yesu amesema ushuhuda yao ni ya watu wawili ama hapana?
Naamini gisi Biblia inasema kuwa ushuhuda yao ni juu mimi siwezi pinga hata andiko moja. Juu maandiko yanaungana.
Na mimi KIPITE mimi nashuhudia ya kwamba wao,
Mungu akubariki na wao waweze pinga hata andiko moja. Ushuhuda yao ni ya wawili, lakini wale wawili inafaa tuangalie sasa, siku tutakutana baba ni nani na mwana ni nani, selo maandiko.
asante sana, lakini wale wawili ni mungapi?
Ndio. Ndio. Lakini sasa nikuulize kidogo, wakati umweko ndani ya mwingine na mwingine ndani ya mwingine, banakuwa kitu kimoja tu.
Ni kitu kimoja chenye komo watu wangapi?
Kitu kimoja ambao ile iko wanakuwa kimoja kikamilifu.
Kimoja kikamilifu chenye chikomo chenye kuna bashuhuda wangapi?
Ndio. Basi hautaona wawili pale, kama mimi niko ndani ya huyu na huyu ndani yangu, ukaona utakuta tu mmoja.
Mimi nauliza maji iko ndani ya kopo na kopo. Sasa joto nauliza, tuende pole pole.
Twende hata vile. Ndio.
Sasa mimi nauliza, wakati Biblia inasema Yesu ni ndani ya nani? Ya Baba, na Baba ndani ya Yesu.
Yesu ni ndani ya Baba.
Lakini Baba na Yesu wakishuhudia ni wangapi?
Ni bawili tu.
Ah, njo sasa tutaendelea ile swali lendi, baba ni nani?
Sasa niulizo ni ile siku tutaangalia sababa ni nani na mwana ni nani.
Ni nani? Bee batakuwa na ushuhuda bwa bawili tena banafanya mungapi?
Juu tutaenda na neno, juu tutaenda kuta ni neno na Roho Mtakatifu.
Mumoya. Patia Israeli.
Okay, Kipite nafikiria hujajibia.
Sijabia ndio.
Nimekuuliza Alfa na Omega hujajibu.
Si mimi nasema nitajibia lendi.
Okay, comme ça Mungu atusaidie vraiment tufike lundi.
Tulianja kata kwanza kipindi ya kwanza.
Okay, tufike lundi quand même tukutane kusudi tuweze kujibia. Okay.
Asante sana.
Asante sana ndugu Chipite na asante mzee wetu yuko hapa.
Basi tuna
Okay, asante shukrani.
okay, kwa ile indicatif jipresente tena papa pale
Mimi nilikuwa wenu Evangeliste Israel kutoka Eglise de Seo Congo. Okay.
Hapa ni Dido Lamek wa Eglise Chrétienne de Pèlerins Sans Frontières.
na pale.
Hapa ni ndugu wenu Abeli Mupenda Watu ambaye ni mmoja kwa wale wanapeperusha kipindi Ujumbe Wakati wa Mwisho.
Hapa ni wenye Joseph Kipite wa emission ya Pèlerins Sans Frontières. Basi nasalimu wote, mmeona gisi programu yetu inaenda mzuri. Nashukuru Abeli Mpenda alifika, nashukuru Dido Laveke, nashukuru Israeli. Mungu aweze kuwabariki. Bye.